Kwanza, ukatili wenyewe ni nini? Ukatili wa kijinsia ni kitendo kinachoelekezwa kwa mtu au kikundi cha watu kutokana na jinsi au jinsia zao, au ukatili unaoathiri watu wa jinsia fulani. Hii ni pamoja na matendo yenye madhara ya kimwili, kihisia yanayosababisha mateso kwa mtu, lakini mengine ni yale ya kingono. Kuna ukatili wa kimwili. Hii inatokana na kumpiga mtu, mwingine anaamua kumvua mtu nguo, mwingine kumng'ata meno, kumchoma moto, kumtingisha tingisha tu, unamshika unamtingisha tingisha, unamwacha tu, kumjeruhi, kumvuta nywele, kumtesa, kumkaba, kumkatakata na kumsababishia ulemavu au kumuua kabisa. Huu ni ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kingono. Hii ni kitendo cha kumlazimisha mtu kushiriki shughuli zozote za kingono bila ya ridhaa yake. Moja ya matendo hayo ni ubakaji, ulawiti, kubusu, unambusu mtu akiwa hayuko tayari. Huo ni ukatili. Yaani unaona mtu amekaa hapo unambusu tu bila yeye kukubali, hiyo ni ukatili. Lakini kumshikashika mwili, kumsemea maneno ya kumshawishi akiwa hayuko tayari, bana mimi sitaki wewe, ye. Lakini pia liko la utakaso kwa ujane. Utakaso wa ujane ni ile kitendo cha mke anafiwa na mume, alafu nyewe mnamtafutia mume. Mke amefiwa na mume wake, nyie mliobaki huku mnajadili kumpelekea mume mwingine, mnamtaka nyie, sio yeye. Ukatili wa kisaikolojia. Hiki ni kitendo anachofanyiwa mtu kwa lengo la kumsababishia madhara kiakili, kimawazo au kihisia. Maana yake ni nini? Ikiwemo na matendo ya kushusha heshima ya mtu, matendo ya kushusha thamani ya mtu. Unamuita majina mabaya, yeye anaitwa Abdalla, ukamuita jina ambalo si sio halisia. Unamfanyia matendo ya kumwaibisha mtu, unamfanyia kitendo cha kumtenga na familia, unafanya matendo ya vitisho yenye vitisho, kumpa vitisho pamoja na lugha za matusi ya nguoni na kumfedhehesha. Jingine ni kumsafirisha mtu kumpeleka asikokutaka. Wewe unamwambia kuanzia leo na kupeleka na Mangale, akatendeni kuna Mangale. Au unabeba watu na wapeleka taifa la nje wakiwa wajua wanaenda wapi, wakienda huko wanaenda kufanya majukumu ambayo hakustahili, hayataki na asingekubali kufika huko. Au kumtisha mtu na silaha, kumpa adhabu ngumu ya zaidi ya tukio lenyewe, lakini pia na nani yake, uwezo wake. Kuna ukatili wa kiuchumi, ubaguzi katika fursa za kiuchumi, kumnyima elimu, kumnyima haki ya kutambua na kuelewa mambo, urithi wa mali, huko ni kumnyima kiuchumi. Watoto waliofiwa na baba na mama wananyang'anywa mali na mtu ambaye hawajali tena watoto. Mwingine akiona kaka amefariki, basi wewe mdogo unaweza kubeba mali zote, unamwacha mjane hana kitu chochote. Lakini huko ukatili mwingine unaitwa ukatili wa teknolojia, vitendo vya kuvujisha picha za faragha. Yaani unakaa mahali unatega, unawapiga picha za faragha, alafu unazirusha mtandaoni. Kuvujisha taarifa binafsi, unyanyasaji wa mitandaoni, usambazaji wa picha za mtu za kubuni zinazokaribia na uhalisia, usambazaji wa chuki, vitu vya namna hii. Hii yote ni ukatili wa teknolojia.